Katika mfumo wa COVID, Mheshimiwa Rais, tulipopata maradhi ya COVID duniani kote, na sisi kama miongoni mwa kitongoji cha dunia tulianzisha mfumo ambao unatoa COVID testing, lakini na vaccination fees ile tukawa tunakusanya. Mheshimiwa, kilichobainika katika mfumo huo, jumla ya 26.779 bilioni zilionekana kuingia katika mfumo, lakini jumla ya 25.699 ndiyo fedha iliyopokelewa benki. Ina maana kuna upotevu wa shilingi bilioni 1.079 hazijulikani zilipo. Upotevu huu umetokea vipi? Tuelezee kidogo ili tufahamu. Mheshimiwa, mfumo ulikuwa unaruhusu kupokea dola 80 kwa anayeenda kupata ile chanjo, dola 80. Kilichoonekana PBZ wanapokea dola 8. So dola 8 samani, shilingi 8. Maana nikisema dola 8 nimekosea. Kinachoingia ni shilingi 8. 80,000 katika 80,000 inayoingia ni shilingi 8. Katika dola 80 inayoingia pale PBZ shilingi 8. Sisi tukauliza kinachopokewa ni dola 80 ni shilingi 8. PBZ wakasema hawajapata mwongozo wa kupokea hiyo pesa kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo ukichukua statement zote mimi ninazo, utaona kwamba kilichoingia pale ni shilingi 8 baada ya shilingi 80,000, na kilichotakiwa kupokelewa ni dola ngapi? 80. Upotevu uliotokea ni bilioni 1.079 ambazo hazionekani benki, mfumo wa COVID. Hili tuliliripoti Wizara ya Afya, tumeliripoti pia kwa PMG kuona sasa anachukua maamuzi gani. Lakini pia kuna upotevu wa shilingi milioni 80 katika mfumo huo, 592,000 ambazo Wizara ya Afya walitoa msamaha wa kodi bila ya kuweko sheria na kanuni zinazoruhusu msamaha huo wa kodi. DG alikuwa na mamlaka ya kutoa msamaha wa kodi, Katibu Mkuu wa Afya alikuwa na mamlaka ya kutoa msamaha wa kodi, mkurugenzi akijisikia tu anatoa msamaha wa kodi. Sheria ya kutoa misamaha ya kodi iko wapi? Mwenye mamlaka ya kutoa misamaha ya kodi yuko wapi? Milioni 80,592,000 ni pesa iliyopotea kwa misamaha iliyotolewa kinyume na utaratibu. Hili tuliliripoti na wahusika tuliwaeleza. Lakini pia kumejitokeza upotevu wa fedha unaotokana na uwepo wa vyeti feki. Mtu anapokwenda kupata ile corona test sijui ndo nini, kunakuwa na certificate anapewa, kuna mrundikano wa vyeti feki. Fedha inayoingia inapokwenda wanajua wao wenye wao, vyeti vyote vile havijulikani. Na hili pia lilitambulika wakati wasafiri wanaposafiri kupitia airport, wanapofanyiwa ile bar scan card, inaonekana kile cheti feki na huku pesa imelipwa. Huo ndio mfumo wa corona. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa heshima na taadhima, ingia toka zimekuwa nyingi, na mimi naomba nifupishe hapa ili nisiendelee kuwakwaza wengine, lakini yale ambayo nitakuwasilishia leo nitaomba uyapitie kwa umakini na maelekezo utakayonipa mimi niko tayari kuyafanyia kazi. Lakini pamoja na hayo nije na mapendekezo machache ambayo nitayaeleza, ambayo pia yatasaidia kwa upande mmoja au mwingine. Kwanza, ni vyema serikali kama serikali kuanzisha mfumo wa uwekaji wa madeni ya wazabuni kuanzia wizarani, taasisi zilizopo chini ya wizara, wilaya na ngazi za chini na ngazi mbalimbali Unguja na Pemba, ili kuepuka uwepo wa madeni feki.
Lakini ni vyema kuanzishwa kitengo cha usimamizi wa madeni kwa ajili ya uwekaji wa kumbukumbu, ufuatiliaji wa madeni pamoja na kupata tathmini halisi ya kiwango halisi cha deni kinachodaiwa ikilinganishwa na uhalisia wa makadirio ya fedha zinazotumika kulipia madeni. Lakini pia ni shauri kuvunjwa mikataba yote ya usambazaji wa dawa na vifaa tiba inayotumiwa na Wizara ya Afya na hata inayotumiwa na hospitali ya Mnazi Mmoja, ili tuanze kurudi katika utaratibu kwa lengo la kuokoa fedha nyingi ya serikali iliyopotea. Mheshimiwa, fedha iliyoonyeshwa katika zile document zao, dawa moja Panadol inanunuliwa kiasi kadhaa. Ukienda katika maduka ya rejareja utakuta fedha, dawa iliyoonyeshwa fedha yake ni kubwa kuliko uhalisia. Bora tungekwenda dukani rejareja tukanunua, tungesevu pesa nyingi kuliko Wizara ya Afya haya wanayoyafanya. Sasa kama hatukuingia kuvunja hii mikataba na tukampa kazi mwanasheria mkuu kuwatizama nani ambao watakuwa na maslahi ya nchi hii, fedha hii inaendelea kupotea. Mheshimiwa Rais, nishauri pia kuanzishwe mfumo mpya wa upokeaji wa dawa, uingizwaji wa dawa na usambazaji wa dawa ukizingatiwa gharama halisi pamoja na ubora wa dawa hizo, ili kuepuka kuingizwa na kutumika kwa dawa zilizokwisha muda na zisizokuwa salama kwa matumizi ya wanadamu, ambayo inaweza ikasababisha madhara makubwa kwa taifa hili. Hitimisho. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa niaba ya wafanyakazi wa Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, naomba kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zako unazoendelea kuzichukua zenye lengo la kusimamia na kuimarisha uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu ya serikali kwa kuzingatia sheria pamoja na miongozo mbalimbali. Aidha, niendelee kuchukua fursa hii kuzishauri mamlaka za serikali za mitaa kuweka vipaumbele vya matumizi ya fedha za makusanyo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kuwasogezea huduma bora wananchi ili kuweza kupatikana kwa tija iliyokusudiwa ya kuanzishwa kwa mamlaka hizo za serikali. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuzishauri taasisi zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zinatekeleza miradi ya maendeleo kufanya tathmini ya kutosha ya upembuzi yakinifu kabla ya kuanza hatua za utekelezaji wa miradi hiyo kwa lengo la kuhakikisha thamani ya fedha inayotumika ya utekelezaji wa miradi hiyo kwa lengo la kuhakikisha thamani ya fedha inayotumika inaendana na hali halisi ya utekelezaji wa miradi ili kuepuka kujitokeza kwa miradi kutokukamilika kwa wakati au kutekelezwa chini ya kiwango kilichokusudiwa, ni hatimaye kutokupatikana kwa tija na kuitia hasara serikali inayotokana na uwepo wa mikataba ya ziada, yaani addendum, isiyozingatia matakwa ya kisheria. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mfumo wa TEHAMA, nizishauri taasisi za serikali kuhakikisha kwamba zinaweka udhibiti imara na usimamizi mzuri katika matumizi ya mifumo na miundo ya TEHAMA kwa lengo la kutoa huduma bora zenye tija na ufanisi kwa wakati ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa, ikiwemo kudhibiti upotevu wa mapato kwa kusimamia makusanyo ya matumizi ya fedha na rasilimali za umma ili kuweza kupatikana maendeleo endelevu ya nchi yaliyokusudiwa.